Wataweza msimu ujao kufanya comeback?
Ni ngumu kwa sababu hili jambo namna ambavyo linaathiri management, linaathiri pia utendaji kazi, si ndio? Maanake hata vitu vingi ambavyo watavifanya from now havitakuwa katika ufanisi mkubwa, kwa sababu ndio hivyo, labda kwenye uongozi kuna mpasuko, sio? Maanake hawaongei lugha moja, huyu anamtaka huyu, huyu anamtaka huyu, huyu anamtaka huyu. Sasa hivi Simba haina kocha mkuu, kwa hiyo vitu kama hivyo, mtendaji mkuu mwenyewe unaweza kukuta ashirikishwi kwenye zile kazi ambazo yeye mwenyewe alikuwa anatarajia labda ashirikishwi. Maamuzi yanatolewa na watu wengine wa tofauti kabisa, na ubaya ni kwamba ikishafika kwenye level ya wachezaji itakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu psychologically wachezaji nao watakuwa affected. Upambanaji utapungua uwanjani. Unaweza kukuta pia usafiri, kwa maana unaanza kusumbua kwenye eneo zima la wachezaji, mishahara imeyumba kwenye eneo zima. Kwa hiyo yani mentality tu wachezaji nao watakuwa affected, jambo ambalo linaweza likawapelekea pia kupunguza performance yao uwanjani. Kwa hiyo yani ubora wa Simba wa msimu ujao itafuatana na wao wenyewe msimu huu watarudi vipi kutoka kwenye hili ambalo wanalipitia. Kama wakishindwa kulimanage vizuri, lazima msimu ujao wataathirika, na isiwe ni msimu ujao tu, unaweza wakaathirika msimu mitatu miwili inayokuja.
Okay.